Bana, inaitwa Baba Jeni bana, au sio? Na kuna ngoma tofauti ambazo zinamhusu Baba Jeni.
Yeah.
Kuna ile ya mziki wa dance ile Baba Jeni bye bye, yeah.
Yani bye bye. Eh.
Alafu kuna hii na baadaye I don't know sasa Maua Sama alikuwa inspired na ipi, Baba Jeni hii au ile iliyopita ile Baba Jeni bye bye, naye akaimba kwa mtindo wake pia. So zipo kadhaa.
Mm.
Lakini sasa yenu ndo nimekuja kugundua leo kwamba ilikuwa inspired na mtu wa kweli pia, sio?
Yeah.
Huyu tofauti wake na yule Jerry ulikuwa nini? Yeye alikuwa ni mtu wa ulabu tu, sio?
Huyu alikuwa ni mtu mzima kabisa. Yaani huyu alikuwa ni mtu mzima kabisa ambaye ni father, ana familia, na ilikuja kubadilika baada ya kupata mafao. Yaani alikuwa yuko fresh, lakini alipopata mafao, wanasema mwanadamu ukimpa cheo au pesa unaweza ukaipata tabia yake ya ukweli.
Faa.
Wanasema pata fedha.
Tukujue tabia yako.
Pata favor.
Tukujue tabia yako. Kwa hiyo mwamba alipopata mafao kitita kile cha pamoja kile, pale ndo mambo yakaanza kwenda mrama kwake yeye.
Alafu sasa aliacha watoto wake wanasoma shule zile za kulipia, kwa hiyo akabidi akimbie home kabisa, akaenda zake Zanzibar huko nini, kana mwanamke mwingine huko.
Do.
Katumia zimeisha, akarudi.
Anarudi.
Lakini sasa kisa hichi kiliendelea tena, mke wake alikuja kupata ajali kati anavuka barabara, kwa sababu wako yani Mandela Road ile, yani ukipandisha tu unavuka.
Karibu unavuka tu.
Alipata ajali akavunjika mguu. Sasa bima ikamlipa na kama milioni 7 sijui ngapi. Jamaa akarudi tena akapita na zile zile kabisa.
Da, aisee, huyo akupiga huyo kabisa wasta.
Akaondoka tena.
Wa kuchapa viboko. I say.
True story kabisa.
Kwa hiyo sasa hiyo ina maana alimuibia hiyo mkewe.
Kamrubuni mkewe akaenda akachukua hela tena benki, akaona mkeke alikuwa anampenda sana na mwaminifu na watoto wakubwa tu.
Kamrubuni.
Ah.
Akatamba. Yaani mpaka leo ndo maisha yake yani.
Yupo huyo?
Yupo ila mke wake alishakufaga. Ila yule mzee yupo.
I say.
Ili kwa idea nani? Kati yetu. Alileta pale mezani. Tuichore kama ambavyo
Okay.
ulichora.
Yeye idea ya lawama hiyo. Unajua si wote tunaishi sehemu moja ambayo jamaa anapoishi Baba Jeni na bado yuko hai. Sasa ukisema idea ya nani? Sija kamwandama bure.
Ah, no. Mbona mlimchorea ndugu yenu yule? Wewe ulisema alikuwa ni mwanao kamchora.
Yule si mwanangu ana noma sasa mtu mzima.
Huyo mtu mzima ya sure.
Na watoto wake
Ah, kwa hiyo
Watu wake pia wakubwa.
pia.
na hakuwahi kujua kama yeye ndo amemchorea hii ngoma.
Unaelewa?
Kujua, hajawahi kujua.
Ah, zikane kawa na kumbe vijana wangu kumbe itakuwa ndo tunawasikia kwenye redio hao.
Anahesabu tu.
Yeah.
Anapiga matukio yake ya nyuma.
So hii ilikuwa ni ngoma yenu nyingine ambayo ilifanya vizuri sana. Sijui mnairate vipi baina ya hii Athumani, tuitoe Bush Party kwa sababu Bush Party najua part 1 tulizungumza kama ni ngoma yenu yenye mafanikio sana,
All the time.
Okay.
pengine kuliko yoyote ile, si ndio?
Yeah.
Hiyo tunaifahamu.
Yeah. Mm.
But ukitoa Bush Party, Jerry, Athumani, si ndio?
Mm. Mm.
Na kuna nyingine hapa tu Mechi Kali,
Mechi kali.
Mm.
sijui mnairate vipi
Najua kila ngoma ina uzito wake. Hii ilikuwa ilisumbua na ilikuwa kali. Ila ilivyokuja mechi kali ukiitoa Bush Party, sababu mechi kali ilikuja kama Bush Party. Mechi kali ndio ikafunika ngoma zote.
Mechi Kali?
Kwa sababu ilikuwa na ujumbe afu moja kitofauti kwamba tunatangaza madawa na magonjwa. Na kwenye mpira tunatangaza. Kwa hiyo ilikuwa na iliwashangaza watu sana na ilifanya vizuri sana.
Of course, yeah. Ile kwenye part 1 tulizungumza Mechi Kali.
Alafu pia yani katika ngoma ambazo unaweza kusema kwa sababu si waandishi wetu lazima tukae pamoja kutokana na mada zetu tunazozitengeneza. Yaani unajua kuna nyimbo zingine mfano kama ile Kimbia.
Yeah.
Mimi naweza nikaandika tu mashairi Kimbia, ukaja ukaingiza ukaingiza ngoma ikaenda.
Yeah.
Lakini kwa sisi mada zetu ambazo tunazitengeneza mara nyingi tunapitia verse baada ya verse kwa pamoja.
Yeah.
Sasa ngoma kama Mechi Kali ni ngoma ambayo kwa kweli hata sisi wenyewe ilitusumbua kwenye kuandika.
Mechi Kali, eh?
Ya, tusumbua sana kwa sababu kwanza tulikuwa hatuna ule utaalamu sana wa kujua madawa na maradhi yale kwamba tunapambanisha vipi. Kwa hiyo kutengeneza list ya madawa, alafu kutengeneza list ya maradhi.
Maradhi.
Kwa hiyo ilibidi wakati mwingine tunaenda mpaka kwa famasia hawa. Tunamuuliza bwana hivi iko vipi?
Nice.
Yaani tulifanya research kubwa sana.
Okay.
Na katika madawa ya asili kipindi kile ilikuwa na trendi dawa inaitwa Ngoka.
Ngoka.
Kulikuwa kuna mwamba kutoka huko Upareni huko.
Mwanza. Ah, Mwanza iko.
Mwanza. Mwanza?
Kuna Ngoka 11 ile.
Ngoka 11 ile.
Yeah.
Kwa yule mwamba wakati madawa anafanyia matangazo anasema anatibu kisukari sio nini. Kwa sababu Bwana, hii nayo katika ile listi ya madawa.
Aingie huyu.
Ngoka kwani asiingie na tumpe namba yake huyo. Kwa ni ngoma ambayo kwenye uandishi tusumbua kwa sababu tulihitaji tusidanganye, huwezi kudanganya.
Yeah. Yeah.
Huwezi kumwambia mtu anatibiwa kansa na Panadol sio kitu gani yani.
Sahihi, sahihi.
Kwa kuna vitu kwa tumefanya research ya kutosha. Ni ngoma ambayo
Kwa hiyo kuna uwezekano ikawa ni ngoma yenu iliyowasumbua zaidi kuiandika, right?
yeah, kwa sababu ya hicho kwa hiyo nilichokizungumzia.
Pengine kuliko yoyote. Okay.
Lazima tufanye tafiti hii ngoma iweze kwenda.
Yeah.
Watu huwezi kuiandika tu hivi hivi, yaani lazima mkae na mtathmini. Yaani kuna wakati mpaka mnafuta unasema hapa hapana haiwezekani. Turudi.
Na pia kwa sababu unajua Uswahilini Matola alikuja na ile kosa la marehemu, wale kuja kivile na waliua sana.
Kosa la marehemu ya.
Na Kazeze, COG Kazeze. Kwa siku angalia kwamba tunapita njia nyingine tofauti.
OCG.
Tunazungumzia ukimwi lakini tunapita njia nyingine tofauti. Kwa hiyo tulikuja na njia hiyo ya kutangaza mpira.
Yaani wakati mwingine kwenye sanaa idea inazaa idea. Yaani wewe ukiibuka na ngoma mfano Kibonge, kuna mtu akapita, anaweza akapita tu ngoma mtu mwembamba na akamchambua vizuri tu na ngoma kwa shangaa.
Yeah.
Wewe huwezi kujua ameitoa wapi idea. Kwa hiyo unasikiliza. Kwa ndio maana alivyosema Magaya hapa, suka zeze na nini nyingine unasema kosa la
Kosa la marehemu.
Sasa marehemu zile za ukimwi zote.
marehemu. Alafu kwa kipindi kile kwa nyimbo
Kazeze ilikuwa inatisha hata ukiisikiliza. Ilikuwa inakufanya unaogopa.
OCG yule.
Kabisa.
Kuna Kazeze na Usinitenge ya Professor J.
Kuna kazi.
Nitenge baadaye imekuja ile kabisa.
Ukizisikia zinakupa hata homa yani.
Sasa unakuta nyimbo kama ushasikiza ngoma kama zile, alafu na wewe unataka uimbe
Hata starehe.
Hata starehe pia.
hata starehe.
Starehe na ilikuwa balaa.
Sasa na wewe unataka ufanye ngoma inazungumzia kitu kama hicho hicho, kwa lazima uwe mbunifu zaidi. Lazima upite kwenye njia zingine. Maana tukaanza, hii idea inabidi, na ilikuwa kama bahati, tumekaa tu maskani hivi wakati tunatengeneza hiyo idea, kuna goma moja lilipita.
Goma kwa maana ya?
Goma moja lilipita kwa maana ya nyimbo kwenye redio unasikia goma likapita pale.
Ah, okay. Si unajua
Lakini hilo goma nishakuelewa.
Kaenda mbali sana mambo yake huyu.
Kaenda mbali sana. Watu wanene hawa.
Mambo ya goma, mambo ya
Lakini kuna goma moja likapita pale.
huyu mumzoee.
Hilo goma sasa lilipopita nyimbo manake. Hilo goma lilipopita tumekaa tuna kiredio chetu, ilikuwa linatumika kwenye redio moja hivi kipindi cha michezo. Lakini goma la mtu ambaye Mkongolezi mani ambaye shafariki sasa anaitwa Pepe Kalle. Hilo goma lilikuwa linapita Roger Milla, Roger Milla la bola, emakanaki, emakanaki.
Pepe Kalle.
Sasa mwamba naye kama anatangaza mpira nini? Mbona sasa na Roger Milla ni mchezaji wa Kameruni.
Wa Cameroon.
Yeah.
Of course ilikuwa ni ngoma ambayo ina praise kile kikosi cha Cameroon ambacho kiliingia robo finali.
Mfede, Sumafinga, su nani, unaona eh? Kwa hiyo ilipopita ile nayo ilichangia kutengeneza idea pia.
Ah, kwa ilikuwa inspired na ile kitu eh?
Pia.
I say.
Kwa hiyo kutengeneza madawa hizo ngoma za kina profesa hizo tunazozitaja hapa. Upita tukaona sasa mbona kama hichi kinaweza kikaenda kawa chakula kizuri pia.
Ah. I say. Leo sasa ndo umetufungua zaidi.
Kwa hiyo kusikiliza watu unapata kitu.
Yeah, okay. Ah, kumbe Mechi Kali pia ilikuwa inspired na goma la Pepe Kalle lile la eh.
Pepe Kalle, Roger Milla la bola. Emakanaki, emakanaki.
Huyu sijua mkongo huyu.
Oya mzee, ile ilikuwa sio poa, unajua ile.
Watu wa zamani.
Ile ilikuwa sio poa kabisa.
Ilikuwa so poa.
So when we get back nitalazimika kucheza huu wimbo. Tulishauzungumza kwenye part 1, lakini leo kwa sababu tumeongezewa kitu hapa tutaucheza, then tutaendelea. Bana, leo ametufungua vitu vingi.
Offside.
Tuliwahi kuicheki ngoma kwenye part 1, lakini leo bana GZ hapa ametufungua vitu vingi sana.
Yeah.
Nasema pia ilibidi kulazimika kuwaweka wadhamini.
Yeah, kwenye huo mpira huo. Lazima ilibidi tusikilize watangazaji wale wa zamani wakatangaza game. Mnakaa mnasikiliza game mwanzo mpaka mwisho.
Yeah man.
Tukagundua pia kwenye ngoma lazima wadhamini wawepo kwenye ngoma yetu.
Yeah man.
Karuka tikitaka huko baadaye.
So unajua watangazaji wa zamani ilikuwa mnasikiza mpira afu katikati mpira umenoga unaweka wadhamini.
Mimi
Mara unasikia kumbe watu goli ishaingia siku nyingi.
Wakati tunapata wadhamini wasikia chuma kishalia.
Sawa, ngoja nipitie comments za raia kidogo hapa.
Yeah man.
Rahim anatumia handle ya Rahim Kasamalas kule X ama Twitter, anasema story ya Baba Jeni alikuwa jau kula hela ya bima Mama Jeni noma sana, au sio bana? Amecheka sana hapa. Alafu Agent San Daddy Noreen anasema Big Black alikuwa mbele ya muda sana, mambo ya metaphor na style na nini, au sio?
Yeah.
Sawa, ana noma.
Yeah.
Vanco Stanley Anasema kwenye matamasha mengi msanii wa mwisho huwa ndio mkubwa, anayetrend au mhusika mkuu. Kwa hiyo kama Daz Nundaz uliwekwa mwisho basi hao ndo wakali, sio vifungashio. Ila anasema ila kwa yote Solid Ground Family walitengeneza kazi nzuri sana, Athumani, Jerry, Baba Jeni, Bush Party na kadhalika. Anasema hata kwenye ndondi pambano la mwisho ndio huwa pambano kuu. Kwenye mikutano kama ya siasa mzungumzaji wa mwisho ndio huwa mzungumzaji mkuu. Ila siku hizi kwenye show za mziki wasanii wakali huwa hawataki kukaa mwisho, si ndio ile alfajiri? Kwa
Yeah.
Sababu mwisho watu washachoka, watu washachoka, washaondoka.
sababu mwisho inakuwa alfajiri, yeah.
Mwisho wa asubuhi.
Lakini pia hatuwezi kuibeza point yake bwana Vasco Stanley aka Stanley Vasco kwenye X pale.
Yeah.
Asante vile vile kuna mtu anaitwa Innocenzo, Innocent Innocenzo ama Innocenzo, whatever itakavyokuwa hapo. Anasema pambania kombe kama Yuzo Mwamba. Yuzo naambiwa anatuma link ya nyimbo yake mara 978 kwa siku. Okay, sawa. I don't know. Asante sana Innocenzo na wote ambao sasa hivi wanaendelea kusikiliza The Classic hapa pia, na shout out kwa bwana Darisudi Furniture, yeye always amekuwa akiendelea kutuma ujumbe hapa kupitia The Classic. Sasa kwa vile muda nao unakimbia, leo tumepata kufahamu pia kuhusiana na hii mechi kali.
Yeah.
Sasa let's have a wimbo ambao ni wimbo wenu mpya, na huu ni wimbo ambao kidogo umeni surprise kusema kweli. Ngoja ni utafuti hapa kwa hapo ili sasa mkaondoka bwana mkasema bwana stories zimenoga hapa alafu hatujacheza wimbo mpya. Anyways, hii ni The Classic ya EFM na tuko na Solid Ground Family. So Solid Ground Family wametuletea na kazi mpya, yani tusipitie tu za zamani mkasema kwamba jamaa wameisha na nini. Kwa hiyo kuna namna hapa inabidi tuitafute kazi yao mpya ambayo inaitwa Woyo. Sasa humu bwana Solid Ground wameamua kwenda sawa na vijana kivipi? Hebu tusikilize kwanza Woyo, a brand new Solid Ground Family. Amezungumza kama mgosi mkoloni bwana.
Yeah.
Tiwe tiwe.
Nakuja. Yeah.
Let's go.
Aha.
Mama, mama, we mama kijacho, ruka, cheza, usitoke jasho. Usitoke jasho, ruka, cheza, Usitoke jasho.
Yeah. Eh bana, ngoma mpya hiyo.
Solid Ground Family.
Ai.
Bwana wanaitwa Solid Ground Family.
Family.
Yeah, na huu ni wimbo wao mpya unaitwa Woyo. Kabla sijawauliza kwa nini mmefanya mapiano, niwaulize swali hili.
Yeah. Oh yeah.
Inawezekana aina hii ya muziki ni rahisi zaidi kuwahi kuufanya kuliko wote.
Ah, ni rahisi sana na watu wengi sana wanafanya mapiano. Unajua mapiano hata mtu asiyejua kuimba anafanya mapiano. Sababu mapiano inatawala sana biti. Alafu wewe unaimba kidogo watu wanakupanga tu.
Kipara anacheka. Kipara kacheka sana. Unajua kwa sababu gani?
Yaani sisi
Unajua kwa sababu gani? Mimi nimeshangaa namna ambavyo hii sio genre ambayo nyinyi mmeizoea kabisa. Nyinyi ni watu wa zamani ambao mmepita zaidi ya miaka 20 kwenye game, alafu mmeifanya kiwepesi sana.
Yeah.
Yani imeonekana ni rahisi sana, yani unajua, yani inaonekana kabisa haikuwasumbua.
Sana.
Au mimi nasema uongo jamani?
Ngoma hii sisi tumetengeneza beat.
Kipara. Nephew unasemaje kwanza? Hebu sema. Sio kama wanaona kama wameionea hii beat, eh? Yaani tofauti na vile, kwa sababu zamani walikuwa watunge mangoma nini, watunge mashairi magumu magumu kidogo, lakini naona kama hii
Matukio mengi nini. Zamani alikuwa matukio mengi sana. Kina Baba Jeni, kina Thumani, Bush Party.
Walikuwa wanaumiza kichwa.
Inabidi ukae chini uumize kichwa sana. Mimi mwenyewe wamenishangaza kwa sababu umesema ngoma mpya, nilichokuwa nakitegemea ni kile kile.
Umeona eh?
Nitakaa nitasikiliza kwa makini kuanzia verse ya kwanza mpaka ya mwisho.
Lakini wazee wamekusurprise sana.
Lakini yeah, wamekuja na kitu kingine. Sio kitu kipya actually, kwa sababu tumeshazoea kusikiza mapiano. Watu wamefanya vizuri humu ndani pia.
Yeah.
Yeah.
Of course, yani wimbo ni mkali yani. Yani
Bwana, shukrani sana.
Yeah.
nahisi hata kwenye hizi mapiano nyingine za vijana hizi kama mmezi, kwa sababu mmeimba vitu ambavyo vinaeleweka kwanza.
Tunazikimbiza kimbiza sana. Kabisa kabisa.
Yeah.
Sababu kuna mapiano nyingine huwa ni meaningless yani. Yani hata maneno mtu anatafuta neno ambalo halina maana. Hata ukimuuliza kwenye interview,
Yeah.
Yeah.
ukimuuliza neno maana yake nini, anakuambia hilo vibe tu. Sasa vibe vipi?
Hilo vibe.
Unajua sisi, unajua tumeangalia game, tumeona wenzetu ndio wanakwenda huko. Unajua zamani kama walivyokuwa wanasema tulikuwa tunatengeneza mtu tuna faili kubwa, buku kubwa la mashairi. Lakini ngoma tukiangalia kwamba tunaenda kama wanavyotaka wao kwenye midundo yao na ladha zao, lakini tunawapa ujumbe. Ujumbe wa humo ni kwamba huyo jamaa unamuona hapo anaimbwa hapo ndani hapo ni kwamba yeye alipata hela Kwenye mshahara wake, afu akalipa madeni yote, akajiona yuko huru kwa sababu anakopa, unajua mwezi mzima. Baada ya kukopa, lakini mwenye nyumba kumuona wakati huo, akawa na ile pesa ya kodi ile, akaenda nao baa. Baa akaenda akapiga tungi na wanaye, akapiga tungi, hela ikakata. Akacheki hela ya kodi na akamaliza yote ikakata. Akaona sio tabu, akamwambia bwana kaunta, basi baki na simu yangu pia nipe tungi. Kwa hiyo pia na simu tena kaeka bondi. Kwa hiyo alilipa madeni, alafu anarudi nyumbani tena na madeni.
Sema mimi na wazo moja hivi ambalo naweza nikawashauri na inaweza mkilifanya kazi inaweza likapa matokeo mazuri sana.
Thank you.
Kwenye hii video ya hii nyimbo, sawa?
Yep.
Bwana Bigi hapa muonekano wake na nini, masuti na nini.
Oh, nataka kunifanya tena mimi.
Kama sikize kwanza.
Kwa mimi ndo nakunywa, naenda kunywa pombe ndo na nabakia na madeni.
Tunakuwekea maziwa ya mgando kwenye chupa.
Kwa hiyo mpeni of course master ile hiyo nafasi.
Bana.
Ataua hiyo character. Mimi namjua Bigi ni moja kati ya waigizaji wa nyama sana ambaye
Brother,
Yeye atupe ruksa tu.
kashindwa kupokea. No, nikwambie tu kweli.
Atupe ruksa.
ngoja niwaambie.
Sisi tutamuomba hilo swala.
Simu nyingi Bigi amezikataa kwa watu kwenye movie zao. Kwa hiyo nyie mkimshawishi baada ya hii show hapa, inawezekana akakubalia na hiyo video inakwambia itafanya vizuri sana.
Ngoja niwaambie.
Niamini mimi.
Unyama sana.
Yeah.
Kutokana na hizo sifa, au
Anasemaje mwanangu?
Unyama, unyama.
sio? Hizo sifa hizo za mtu huyo na nini, unajua kipara.
Yep.
Hapo kidogo kwa kuongezea hapo.
Ah no, sisi hapa si character tu.
Kipara, kipara.
Kipara eh?
Mimi nafanana kuwa baba mwenye nyumba wake, sio?
Tutamuona.
Kwa ile mwishoni anarudi kipara alafu uvichaka ndio yuko mlangoni yani.
Huyu hapa ndo mwenyewe.
Bwana nataka kodi yangu.
Hapo pia tulichoangalia ni utaratibu wa maisha. Unajua stori za kukopa kama miaka nyuma zilikuwepo, basi zilikuwa hazina promo sana.
Yeah.
Lakini kwa miaka hii ya karibuni kukopa sasa hivi kwa so issue, jambo la so swala la aibu, jambo la
Yeah.
Kukopa ni maisha.
kawaida, ni maisha.
Yeah. Yeah.
Sahihi.
Watu wanakopa, wanarejesha, wanakopa tena. Kwa hiyo ni mtiririko wa maisha.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuliangalia kwenye engo ya maisha kwamba watu wanaishi hivyo.
Yeah.
Kwamba mtu anaweza akakopa na akafanya mambo yake na akarudi akakopa akaendelea kufanya mambo yake. Kwa hiyo mwamba alikopa akafanya mambo yake yakaisha, akakopa tena.
Yeah.
Mwishowe huku mwisho anastuka kwamba kumbe kuna mama kijacho. Akaingia tena mfukoni kwa kukopa kwa ajili ya kwenda kuhudumia hospitalini huko.
Yeah.
So mchizi ni mnyama maana yani mchizi ni kama vile ni hero kwa sababu aliweza kukopa kwa sababu ya mama Kijacho, si ndio?
No. Yeah.
Kwa hiyo tumpongeze jamaa.
Pia ndo system ya maisha yani.
Ah, safi sana.
Yeah.
Safi sana.
Hakuna mtu ambaye adaiwi nafikiri siku hizi.
Sema
Nafasi yake Bigi ipo hapa.
one of the thing ambayo ningependa kutaka walau kujua kidogo kwa wasanii ambao mlikuwa nao miaka mingi iliyopita, ni ngumu sana kuweza kurudi katika
Mtindo huu.
yani kwenda katika hii era. Nyinyi mmeenda na hii era, unajua ni wasanii wachache sana na nadhani yeah, mmetisha sana kusema kweli.
Yeah. Makofi kwetu.
Na ni ngumu sana unajua, eh? Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kuenda na hii era.
Sure. Sure.
AY, J Mo hapo na nyinyi, unajua wengi ambao wanatoa kopo wanastiki kule kule, unajua. Sasa watu wanakuwa wanapingana kifikra, wengine wanasema bwana, mimi siwezi kufanya aina ya huu muziki ambao sio kizazi changu na nini, unajua, na kuna wengine wanaweza.
Sawa.
Lakini asilimia kubwa wamejaribu kufurukuta hapa kati, lakini wanashindwa kufika kwenye zile levels. Yaani kwa mfano kama huu ni mtu akatae tu mwenyewe kusupport, lakini sio kwamba nyinyi mmefanya vibaya.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Yani iko wazi kabisa kwamba huu mtu, kwa sababu ukizisikia hizi mapiano zenyewe za sasa hivi, kuna nyingine ni za kindezi, samahani kwa kusema hivyo, kuliko si unajua, yani huu uko vizuri.
Kuliko huyo.
Goma limeenda hilo.
Kwa hiyo ina maana mtu akatae tu kufanya support.
Sure.
Lakini sasa kuna asilimia kubwa ya kwenu wameshindwa.
Ndio.
Mmewezaje kuja kiurahisi kwa genre ambayo haikuwa ya kizazi chenu kabisa, na hakuna mtu, mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria kama mtafanya wimbo aina hiyo.
Najua sisi mziki tunaupenda.
Yeah.
Nakumbuka zamani Jabiri sisi tulikuwa tunaimba bure. Yaani tunaenda hiyo kipindi cha 99 tunaenda kuomba kuimba, tunalipa kwanza kiingilio afu ndani tunaenda kuomba kuimba.
Yeah, sure.
Kwa mziki tunaupenda. Sasa hata umeona ile nini happy birthday, happy birthday to you.
Yeah, mlinyoosha sana.
Tulikuja tukaswitch sehemu nyingine. Ile ilikuwa kama house ina Bongo Flava, ina Bongo Flava fans, unaona?
House hivi. Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo si haitupi tu sababu nini hatupi tabu kwa sababu sisi tunasikiza mziki. Kwa hiyo yani kwamba tunaangalia kumbe vijana wamekuja huku na sisi tunapita vipi. Wenzetu hao wanashindwa kwa sababu hawasikilizi mziki. Unanena kwamba yeye akienda afu mbaya kuna maproducer wengine wapo sana unasikia oya wanangu sodi matenza goma kama la zamani vile vile piteni. Unajua maproducer sisi tunagombana gana tunaambia hayo kama mazamani wachie au za madamu hao.
Wa zamani. Okay.
Umeona sisi tunataka sasa hivi tuje na watoto. Kwa hiyo tengeneza beat yetu hivi.
Joh Makini anasema kama una hamu ya zamani kazisikilize, zipo.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa maana nini haijatupa tabu, ndio maana tumekuja na fresh.
So mnaweza labda mkawashauri nini artist ambao, sababu watu wanatamani kuendelea na muziki na sasa hivi ndo wakati wa
Wafanye mapiano.
Ni kwamba wao sio kufanya tu mapiano, sisi tuna muziki, sisi tuna bolingo ipo ndani. Unajua sisi tuna kwanza, sisi jua mapiano sio hii. Unajua mapiano ilikuja hapa Bongo, nadhani Harmonize ndio kama ile ukisikia beat unasikia Teacher Konde, yani unakumbuka unapata kitu hicho. Tulitengeneza ngoma yetu moja inaitwa E Bwana Ndio, ambayo ina mapiano afu ina bolingo ndani yake.
Bwana.
Hatukuitoa tu hiyo.
Ipo.
Kwa nini?
Kwa sababu kwamba tuko tunaona kama hii kama muda wake bado, kwa sababu nafikiria kwamba amapiano ina bolingo ndani. Yaani inaanza amapiano afu inabadilika na kwa bolingo.
Inabadilika mbele.
Tukaona kama muda wake bado, tutachanganya watu, tuiache kwanza.
I say. Kwa hilo lakini litatoka hilo.
Umeona? Tunaitoa hiyo.
Itatoka tu.
Alafu kuna ngoma nyingine inakuja, cheza hapo hapo kwenye kiti. Unajua kuna mtu mwingine anaona kuinuka tabu, hawatakanyago. Inayofuata inakuja cheza hapo hapo kwenye kiti.
Tingisha kichwa.
Kina sisi hao, au sio?
Sasa nyie hizo idea mnazitoa hizo, mtakuja kuzisikia na aliye ngoma.
Tulia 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 tulia. Oh, hii iko YouTube inaenda hii.
Eh.
Copyright tayari.
Shauri zenu.
Kwa bwana eh,
Lakini kama idea tu, yani mtu kujua alichokiandika huyo bwana.
Ah, mshatoa title.
Ndio maana nimemtuliza, maana huyu jamaa alishaanza kuimba mzuka wake. Ndio maana nimemwambia Jizee tulia kwanza.
eh, kwa kujazia kwenye swali lako kwamba tumewezaje kuja kiwepesi, yani tumebadilika kwa wepesi kutoka kwenye ya yani kikubwa ni kusoma na kujifunza, na pia lazima ukubali mabadiliko.
Sure. Yeah, mmeifanya imekuwa easy yani wakati wengi wana struggle. Yeah. Okay. Sawa sawa.
Unajua hata sisi wenyewe ukituona humu ndani hatuwezi kuvaa Raizoni leo, maana tumeenda mabadiliko, umeelewa eh?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Hapo vichaka kapiga jumba pale la hatari.
Kwa hiyo
Tayari sana.
Ah, sio watu wa sasa hivi, sio watu wa zamani hao.
watoto wa siku hizi au generation ambayo ipo inaosikiza mziki na inaosupport pia, wengi wao hawataki vitu vya kuumizana, yaani kwamba akaya kusikilize sana.
Yeah.
Tukagundua hilo moja. Pili, wanahitaji hiyo wenyewe wanaita vibe, umeelewa eh?
Vibe tu. Huu wimbo una maana gani? Ilikuwa vibe tu ya blaza.
Ambavyo Bwana Jabiri umechukua ngoma ya mapiano, tumeisikiliza, tunaangalia mizunguko ya chorus inavyoenda, kumbe hizi nyimbo ni dakika 3, chorus mzunguko wake atakuwa at least ucheze kwenye sekunde 30 kwa uso eh. Kwa hiyo sisi tukafanya kitu ambacho tukatoka nje ya wao, kuanzia kwenye muda wa nyimbo mpaka namna wanavyoutengeneza yani.
All right.
Kwa hiyo tumekaa tukajifunza vitu vingi sana, na hiyo ngoma ni fupi tu, lakini imeenda vizuri.
All right.
Na video yake tujaifanya, ila tuna maombi ya watu wengi, kila mtu anataka kuwepo kwa sababu anasema mabraza, nimekuja kwenye kizazi chetu, tunataka hiyo ngoma lazima tuwepo.
Kaka mimi nimeshamwambia Jabiri hapa, vipi? Mbona kama kusema mchongo? Jabiri waambie bwana.
Huyu lazima tutamuona, lazima tutamuona.
Kwa hiyo makundi ya zamani au wasanii ambao wa zamani wapo wanaweza kubadilika wakijipa muda, time, wakasoma vizuri game,
Yeah, sure. Sure.
Na waache ule ufaza kwamba mimi bwana, kwamba sisi ndio tumeanzisha muziki.
wanarudi. Mfano mimi kuna mwanangu mwenyewe kabisa ambaye naamini anaweza akajiswitch. Sina shaka naye.
Nani?
Yaani Mox.
Mox, yeah, sure.
Mox anaweza.
Yeah.
Hajaamua tu bwana Max.
Hajaamua tu. Yaani kuna mtu kimwangalia tu hata kuna kati alibadilika zaidi. Chupa nyingine bwana.
Au umeona kama JMO alivyobadilika.
Japo yaani Mox anaweza.
Kwa watu
Mwanangu huwa anamkubali.
All right, sawa sawa. Na bana, mimi nawashukuru sana kwa kuja ndugu zangu bana. Muda umekwisha.
bana pamoja Big Black bwana kachelewa, anasema tumsalimie Jabiri na washikaji.
Hamna noma Big Black. Mimi najua tuna part 3 itakuja tu. Nyinyi hamjapanda jukwaa la Bongo Flava Owners lini?
Sawa. Bado
Bado.
Najua ipo part 3. Yaani Bongo Flava Owners wasipande Solid Ground Family. Haitatokea hiyo, sidhani. Kwa hiyo tuvute subira.
Tuvute subira.
Sawa sawa.
Mimi nawatakia kila laheri na naamini kwamba joints nyingine zitafuata. Kwa hiyo naamini mikwaju hii bwana inabidi mkutane na vijana, yani vijana sasa hivi inabidi muende nao sawa kwa sababu yeah, vinakwenda.
Akaunti zetu.
Kwa hiyo nafikiri tutaweza kukutana. Labda cha kumalizia hapa tuna dakika moja.
Ya social media ngoma zetu.
Ni Solid Ground Family, S O A R nini L I D, Solid Ground Family.
Yeah. Nimewatag hapa.
Unatupata YouTube, TikTok, unatupata Instagram. Hiyo huko utakutana na kina Magai sasa, Master VG zaidi, pia account zetu zipo huko.
Alright.
Okay.
Mimi nawatakia kila laheri na kwa niaba ya ndugu yangu Kipara bana.
Yeah.
Yuzo lakini sio Mwamba. Huyu bana anaitwa Yuzo.
Bwana, japo mnamuita Kipara lakini namuongezea jina leo. Huyu anaitwa George Apple Mwea.
Ah.
Huyu Umetisha. George Weah.
Mwaka 94 kama sijakosea alikuwa tuzo ya mchezaji
Mchezaji bora wa dunia.
Anafanana naye au yeye anafanana na nani? Nani anafanana mwenzie?
Atakuwa amemuiga.
Na jezi kavaa AC Milan kwa sawa.
Nilipomuona tu akili kanituma kule.
Shout out to DJ Black pia na wote ambao wameshiriki. Asante Rashid Begani, Mamel Ludre na Nasi Ibrahim, much love and respect.